Na tutoke huko sasa tugeukie masuala mengine ya kijamii. Mkoa wa Iringa unatajwa kuwa ni kati ya mikoa iliyokithiri kwa matukio ya ukatili kwa wanawake na watoto, hususan vile visa vya ulawiti na ubakaji. Kwa mwaka huu 2023 pekee, zaidi ya matukio 10 yameripotiwa katika mkoa huo na kufanya kati ya mikoa ambayo ni hatari kwa usalama wa wanawake na watoto. Tumezungumza na mkuu wa mkoa wa Iringa Halima Dendego kuhusu ukubwa wa tatizo hili katika mkoa huo wenye idadi ya watu wanaokadiriwa kufikia 1,193,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Iringa nina mambo mawili ambayo yananiumiza roho. Yaani asubuhi huwa napokea taarifa. Kila asubuhi ya Mungu napokea taarifa kutoka polisi. Aidha utakutana na amemuua mke wake, amebaka, amebakwa. Yaani hizo siwezi kuzikosa. Lazima zije. Sasa unauliza hao watu wanawaza nini? Amejinyonga. Ndio taarifa ambazo mimi nazipata hapa. Kwa hiyo huwa zinanizungusha sana, zinanizungusha kichwa. Huwezi ukaamini kabisa, kijana mwanafunzi tena yuko chuo kikuu, tunamtegemea mwanasayansi huyu amalize chuo atusaidie, akaamua tu kulawiti watoto. Kwa hiyo ukisikia kuna klipu zinatembea ile ya watoto 20 na ngapi 20 na ngapi, hiyo kesi ilinisisi, yani hivyo, lakini imetokea na ni mwanafunzi wa chuo, can you imagine? Kwa hiyo sheria imechukua mkondo wake, huyo kijana amefungwa miaka 30. Lakini unajiuliza kwa nini? Ni tamaa ya mwili au kuna kitu cha ziada? Na ndio maana nikawa nawaambia wataalamu wetu wa vyuo, hebu nyie mtufanyie sisi utafiti, kuna nini? Kuna vitu vingine vinatokea unasema ah, tumezoea kusikia katika jamii, lakini kuna vingine vinastusha sana. Lakini Iringa hii tuna tukio, kuna mgeni kabisa, ni mzungu kutoka nje, kakamatwa, kabakwa. Tunawaambia nini ulimwengu?
Halima Dendego huyo mkuu wa mkoa wa Iringa. Na sasa tulichambua swala hili kwa kina na moja kwa moja naungana na Justus August, mwanasaikolojia na mshauri mwandamizi wa masuala haya ya kijamii, akiungana nasi moja kwa moja kutokea pale Falme za Kiarabu. Justus, asante sana kujumuika nasi katika mjadala wetu hii leo. Kila kukicha ni Iringa na visa vya ukatili kwa wanawake na watoto. Tunasikia matukio ya ubakaji maeneo mengi na tofauti nchini, lakini Iringa haikosekani, na sana sana vitendo hivi vya ulawiti. Watu wanajiuliza kwa nini Iringa, Justus?
Sio tu kwa mkoa wa Iringa bali hata katika maeneo mengine ambako kuna vijana wenye nguvu, wenye mvuto ama wenye ushawishi, hawa wanapojikuta wapo nyumbani au wapo kwenye mazingira ambayo hawana kazi ama majukumu ya kuwa keep busy, ni rahisi sana miili yao kuanza kudemand ama kuwasukuma wafanye vitu ambavyo kiukweli kwenye jamii sio vizuri, kwenye maadili havina picha nzuri, lakini pia kiubinadamu vinaonekana kama vinakinzana na vile ambavyo wanatakiwa kubehave. So kama ubakaji, ulawiti na mambo mengine yanavyoweza kuonekana katika mkoa wa Iringa, ndivyo pia yanaonekana katika maeneo mengine, hususani pale vijana ambapo wanakuwa hawajawa na vitu vya kuwa keep busy, vitu vya kuwa engage most of the time, kipindi kile wanapokuwa na active, wanapokuwa wameamka, wanapokuwa wanaongea, wanapokuwa wanakutana na wenzao.
Sawa, lakini kuna kitu bado hakiji akilini, Justus. Inakuwaje mtu sasa hadi anakaa na kuamua kufikiria ama kuanza tu kutamani ama kupanga kwamba anaenda kufanya ukatili ama anaenda kubaka ama anaenda kulawiti? Inakuwaje? Huwa anaanzia wapi hadi anapata fikra za aina hiyo mtu?
Sasa kwenye hili kisaikolojia kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni ipo kwa yule msukumo wa yule anayebaka. Sasa anayebaka inawezekana amevutiwa ama amesukumwa, ana ashki za mwili, mwili unamsukuma kufanya tendo la ndoa, lakini hana nguvu ya ushawishi, hana mtu ambaye anaweza akamtimizia hitaji lake hilo, ama anayeweza kumtimizia hitaji lake hilo yuko mbali. Hiyo ni moja, lakini ya pili Ni hali ya yule anayebakwa. Kuna ambao wanabakwa au wanalawitiwa kutokana na mazingira ama kutokana na hali zao. Kuna wale walioko kwenye hali za unyonge, labda na ulemavu. Kuna wale ambao wana hali za upole, kwamba hawezi kukataa, hawezi kujipigania yeye mwenyewe, hawezi kusema. Hii nayo inachangia, lakini inawezekana huyu pia anayebakwa au anayelawitiwa ametengeneza mazingira ya kumvutia ama kumshawishi. In this case tutumie neno kushawishi, kumshawishi yule mbakaji kwamba labda amevaa nguo fupi, amevaa mavazi ambayo yanachochea mtu kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo hii nayo ni muhimu tukaitazama, lakini wengine wanatengeneza mazoea. Sasa hii ni kwa wote wanaolawiti, wanaobaka, wanaobakwa au kulawitiwa, wanatengeneza mazoea ambayo matokeo yake yanakuja kuwaweka kwenye nafasi ambayo ni ngumu kuresist, kukataa vitu ambavyo vinadhalilisha au vinatweza utu wao. Kwa hiyo hili linawezekana kwamba mazoea ambayo hayana mipaka, mazoea ya kutokuwa na kipimo, kwamba mtoto wa kiume anaweza akaenda kucheza kwenye chumba ama chumbani kwa mtu mzima ambaye ni wa kiume mwingine anaishi peke yake, ni hatari. Haya mazoea sio mazuri. Hata kama anaenda kuangalia TV, siku hizi wanadanganywa kwamba anaenda kuangalia katuni, wanawekewa michezo kwenye simu, hii kitu sio sahihi. Lakini sababu nyingine ipo kwenye kitu tunakiita kuna pedofilia, kwamba pedofilia ni ile ni ugonjwa ama ni tatizo la kisaikolojia ambalo linamfanya mtu apende kufanya mapenzi ama kujamiana na watu walioko kwenye umri mdogo. Sasa hii inaweza ikawa wa kike anatamani au anavutika kufanya kujamiana na watoto wa kiume walioko kwenye umri mdogo, ama kujamiana na watoto wa kike walioko kwenye umri mdogo, huyo huyo wa kike. Sasa kuna ile pia mtu wa kiume anatamani, ana tamaa za kufanya mapenzi ama kujamiana na watoto wa kike walioko kwenye umri mdogo. Sasa umri mdogo tunasema ni umri wa kuanzia miaka 11 maybe 13 kushuka chini. Lakini kama mtu ana miaka 50 au ana miaka 40 bado akiwa anavutika, anatamani kufanya mapenzi na mtoto na mtu aliyeko na miaka 20, nayo inaweza ikawa pedofilia. Sababu nyingine, kuna kitu kinaitwa beauty aggression, kwamba kilicho kizuri huwa kinaharibiwa haraka kisipojisimamia ama kisiposimamiwa. Hivi ndivyo inavyotokea kwamba mtu anakutana na mtoto mdogo mzuri mwenye muonekano mzuri, anamfinyafinya, anambeba, anamrusharusha. Hii kitu wengi hawajaielewa, lakini ni sehemu ya uharibifu ambao unafanywa taratibu, ikiendelea ikiendelea na uharibifu unatokea. Ndiyo maana wanaume wakiona mwanamke ambaye amependeza, naweka inverted commas, ambaye amependeza, kupendeza kupo kwenye mtazamo wa mtu mwingine, kila mmoja na mtazamo wake, anachofikiria ni kuengage naye kwenye mahusiano, na wakati mwingine sio tu kumpenda, anamtamani ili akafanye naye mapenzi ama awe naye karibu, wafanye vitu vingine ambavyo in whatever the case vinaweza vikapelekea kwenye sexual molestation, ama tuseme kama sio molestation, hata hivyo ubakaji.
Asante sana, ametupa ufafanuzi wa kutosha Bwana Justus kwa katika hili lako. Kumalizia, walau muda wetu sio rafiki sana. Kwa kifupi sana, walau umemsikia hapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa akitaja na yeye anatamani kuona walau watafiti wakifika Iringa kutafuta chanzo cha tatizo hili na kupata walau suluhu ile ya kudumu ya matatizo haya ya ukatili na ulawiti kwa wanawake na watoto. Wewe ni mtaalamu, nikikupa nafasi sasa ya kutoa ushauri kwenye hili kwa upande wa serikali na hata jamii, unafikiri nini kifanyike kusaidia walau kukomesha kabisa tatizo hili?
Yapo mambo mengi yanayoweza kufanyika. Kwanza, jamii ni nani? Serikali ni nani? Jamii ni mimi na wewe, kila mmoja analo la kufanya. La kufanya ni lipi? Kujijua yeye ni nani, yupo kwenye nafasi gani na ana mchango upi chanya kwenye jamii yake, lakini ni yapi akiyaendekeza anaweza yakapelekea uharibifu.
Inawezekana tukatengeneza sheria kutoka serikalini, lakini sheria hata zile ambazo zipo tumekuwa tukiona zinavunjwa, hata ziwe kali kiasi gani bado hazitaogopwa kivile. Sasa kikubwa ambacho kinaweza kikafanyika ni kuwa na msisitizo katika malezi, kuwaandaa watoto wakuwe wakijitambua, wajitambue thamani zao, watambue nafasi zao, watambue upekee wao, watambue udhaifu wao, watambue namna ya kujilinda, namna ya kujikinga, namna ya kuhusiana na wengine, namna ya kushirikiana na wengine, namna ya kuepuka mazingira magumu. Ni vitu vingi ambavyo nimevitaja, lakini vinaweza vikafanywa na kila mmoja kwenye jamii. Serikali inaweza ika-insist, ikawekeza kwenye upande wa elimu kwamba huko elimu ya msingi hatuna haja ya kuendelea kuwatathmini watoto wetu kwenye namna ambavyo Chimurenga wo ama sijui vita ya Majimaji ilipigana, wakati hatuwaandai kiakili au hatuwaandai kimaarifa, hatuwaandai kiujuzi kwenye namna ya kujitambua wao wenyewe. Tunayo mitaala ambayo ina content nyingi ambazo kiukweli hazituandai kuwa bora, badala yake zinatuandaa kuwa tegemezi. Kwa hiyo tukimwandaa mtu kujitambua, tukamwandaa mtu kujielewa, tukamwandaa mtu kuwaelewa wengine, tukamwandaa mtu kutambua na kutafsiri intention au nia za watu wengine, akazijua nia ovu, akajua kwamba hapa haya mazingira sio salama na namna ya kuchukua hatua, ni kitu kizuri ambacho serikali na kupitia mfumo wa elimu inaweza ikafanya kwa watu wake, na jamii ikishirikiana tunaweza tukazalisha kilicho bora ama tukapata watu ambao wanaweza kuja kutosha kwa usahihi katika jamii.
Justus Agosti huyo mwanasaikolojia mbobezi, nikizungumza naye kuhusu tatizo la kukithiri kwa vitendo vya ukatili na ulawiti, tukitumia mkoa wa Iringa kama mkoa wa mfano. Ni hatari
sana, sio kitu cha kufurahisha, ni matukio ambayo hayaleti picha nzuri kwenye nchi yetu, ukizingatia nchi yetu ni ya amani na utulivu, lakini wapo watu ambao wanafanya matukio hayo, lakini si jambo zuri sana.
Jambo ambalo linanishangaza mimi ni kuona Wamasai muda wote wanashinda na ile kanzu, unajua nguo zao za Kimasai zile
Lubega.
Lakini hata siku moja sijawahi kusikia Masai akihusika kwenye matukio haya ya hovyo, akitamani kubaka au kuhusika na masuala ya ulawiti. Kuna haja kuwatafuta kujua siri ya mafanikio yao kwenye hili.
pengine ikibidi
Hii ni Dar24 Media, taarifa bila mipaka, lakini kwa nchini Kenya ni uhuru wa maoni bila mipaka.